Nunu, Nunu, Nunu mwanangu amepatwa na nini jamani? Nunu, Nunu, we Nunu we.
Mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo anakula nyama za watu. Mchawi huyo, mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo anakula nyama za watu. Mchawi huyo.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Nataka ile shimo ushimbe saizi yako.
Haina shida. Nafikiri ndani ya dakika 5 nitakuwa nimeshamaliza.
Fanya haraka ile shimo na kazi nalo.
Sawa.
Mama, kuna tatizo kubwa sana limetokea.
Kwani wewe unafahamu nini mwanangu?
Kuna mtoto anamsumbua sana dada yangu, kwa hiyo nahitaji kwenda kushughulika naye.
Sasa mwanangu, unasema unaenda kulishughulikia hilo swala, unaenda kulishughulikia vipi na unaenda kulishughulikia wapi eh?
Mama, kila dakika moja tunayopoteza hapa ni thamani kubwa sana katika maisha ya dada yangu. Mama, mi naenda kushughulika naye.
Samaila.
Mama, ngoja nikamalizana na hili kwanza.
Mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo anakula nyama za watu. Mchawi huyo, mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo anakula nyama za watu. Mchawi huyo.
Samaila! Samaila! Samaila!
Mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo anakula nyama za watu. Mchawi huyo.
Nunu, njoo. Nunu, njoo.
Unachungulia nini wewe?
We vipi babu? Unataka kuchukua makende yangu au?
Kuna nini kwani?
Sawa.
Hi?
Baba, kwa makini kichwa iko. Oho.
Sinunule.
Ingia kuna shimo. Wewe, hii sasa kazi yako.
Haya, sawa.
Mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo anakula nyama za watu. Mchawi huyo, mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo anakula nyama za watu. Mchawi huyo.
Vipi mwanangu Samaila? Umefanikiwa kumpata dadako?
Hapana, ila nimemjua huyo mtu anayemsumbua dada yangu, na hapa tunapoongea dada yupo kwenye kizuizi kikubwa sana.
Kuna kizuizi kikubwa?
Ndio.
Sasa tutafanyaje mwanangu? Tutampataje sasa yule dada yako? Maana hata huyo kaka yako naye nampigia simu wala hata simpate, yani hata si unafanyaje sijui.
Mama, hata huyo Kakipete alipo hajulikani, na haya yote yamesababishwa na huyo mtoto.
Unasemaje wewe Samaila?
Ila mama, usijali, kuna njia mbadala nimeipata, naweza dada kumrudisha.
Sawa mwanangu, mimi nakukubali na kuamini unaweza mwanangu. Hebu nenda kalishughulikia hilo swala mwanangu.
Sawa.
Jamani.
Mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo anakula nyama za watu. Mchawi huyo, mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo anakula nyama za watu. Mchawi huyo.
Nyie, hiyo ndo dawa yenu, mnachostahili ni hiyo, ila rudieni tena muone.
Mwanangu, kilikupata nini jamani mwanangu?
Mama, si nilikwambia ubaki nyumbani? Wewe nenda na dada, mimi naenda kumalizana na ule mtoto.
Sawa mwanangu.
Oh. Huyu si ndo alikuwa mchimba shimo pale? Kimemkuta nini? Au ndo kimemlamba?
Itakuwa ndo hivyo.
Naona anavuja.
Kaka, acha masiara bwana, tuondoke.
Kaka, kuna usalama, tondoke.
Leo nataka nikuonyeshe.
Hebu kaa kwanza hapo pumzike. Hebu kaa kwanza. Kaa kwanza chini hapo pumzike mwanangu. Haya mwanangu, kimekukuta nini?
Mama, mimi sielewi chochote najua.
Baba, baba. Anye vipi, mbona hivyo?
Mama, yani leo katika harakati zetu za utafutaji tumekutana na changamoto kubwa sana.
Yaani mama, kikubwa ajali kazini tu.
Yani kiufupi mama, kule mikokoni sio kuzuri kabisa.
Lakini unajua we Kipete, mimi muda mrefu, unajua kilichotokea hapa nyumbani? Muda mrefu mimi nakutafuta, hupatikani kwenye simu.
Simu nitakuwa nimedondosha mama.
Mimi nilikuwa natoka uani kwa nafika hapa nakuta ameanguka chini hapa, amepoteza fahamu. Na nimeingia ndani na kupigia simu hupatikani.
Kaka, naomba kule chini usiende tena.
Kione mimi nilijua tu ukija utasema hivyo hivyo, kione vile. Hapo sitajua kule mikokoni sisi tunakataga mkaa, tunapata hela kipato, na mahitaji eti tusiende hii.
Nimeshawaambia kule chini msiende tena.
Sawa. Sawa.
Mama, mwambie dada apunguze mdomo, maana huo mdomo ndio uliomfanya mpaka sasa upo katika hali hii.
Lulu,
Vipi kuhusu ombi langu nililokuomba la kuhitaji kumlea mwanangu?
Hivyo sasa Mtanzania, wewe mara ngapi kwa nimekwambia sikutaki? Kwa hiyo mwana mimi ndo yaya kumlea huyu mwanao. Umezaa na nani huko? Kaumbwaga mtoto wake, kwa hiyo mimi ndo nimlee. Kwa hiyo makosa watu wengine wa kumlea mtoto wako.
Nunu, haya maneno yote yanatoka wapi? Na mimi nimekuomba tu kiustaarabu na ni kwa wema tu, kwa sababu mimi ningekuona na kuona mabora kabisa kumlea mwanangu, na akiwa kwako naamini niko sehemu sahihi. Pote majibu kama hayo.
Kwa nini usimlee mwenyewe? Anaushindwa nini wewe mtoto? Mlee wewe mwenyewe. Mimi siwezi kulea mtoto wa mtu. Na kwanza sikutaki wewe na huyu kikaragosi wako. Yaani siwapendi nyinyi. Yaani mngeingia kwenye nafsi yangu, yaani mngeniona kwanza. Yaani sijui hata kama huu muda kusimama na mimi hapa ungepata. Yaani sikupendi wewe kaka. Yaani mimi ndio nikulelee mwanao. Kaa mbali na mimi. Na huyu mwanao sitaki kumuonaona, na wewe mwenyewe sitaki kukuonaona, na sitaki mazoea kabisa. Yaani ukiniona fanya kama unijui. Na wewe koma kuniita mama, mimi sio mama yako.
Baba, mwache, nitamkomesha. Subiri.
Lakini wewe, kwani kama mtu umtaki, si ni bora tu mkatae tu au mwambie tu kistaarabu kwamba mimi sikutaki? Kwani lazima uongee maneno yote hayo eh?
Nisamehe mama, sitorudia kumjibu tena mtu vibaya.